Yaani wanasema kwamba waliokuwa magavana kuna baadhi yao ambao bado wanadaiwa pesa na serikali zao pale ama serikali za kaunti ambazo walikuwa wamechukua mikopo pale, na kuna hata gavana ambaye inasemekana kwamba alikopesha around 50 million, na unajua muhula wa gavana huwa ni miaka 5. Kwa hivyo utapata kwamba ukilinganisha na ile mshahara ambayo analipwa, hawezi kuwa kwamba ataweza kulipia huo mkopo katika miaka 5 pale. Kwa hivyo Bwana Mleo, umepata hizi habari kutoka Tanzania.
TZ wanapiga kura leo na ni Samia tu atachaguliwa. Sioni kama kuna mtu mwingine ataweza kushinda hiyo kura.
Kwa hivyo gazeti hili wanajaribu kuchambua mambo ya demokrasia katika Afrika Mashariki na wamemulika Tanzania, nchi ambao wanajivunia kuwa na wanademokrasia kama Mwalimu Julius Nyerere ambaye aliweza kupigania mambo ya kidemokrasia, lakini sasa hivi ni kama nchi inabadilika na kuwa ya utawala ya mtu mmoja ama mtu mmoja mwenye nguvu ambaye ni huyu mama pale. Kwa hivyo wanajaribu kuchambua chambua pale masuala ya kidemokrasia katika nchi ya Tanzania ambao anasema ni kama imerudi chini, na hii inatokana na tukio la kuzuia baadhi ya wagombeaji ambao huenda wangemtoa kijasho Bi Samia pale. You can imagine hapa nchini Kenya uchaguzi unafanyika na Raila amezuiwa. Mfano tu Sidhani kama huo uchaguzi unaweza fanyika. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo inaendelea Tanzania. Na kuna pia ajali ya ndege ambayo ilitokea kule maeneo ya Diani. Nimeona picha imetolewa, imewekwa pale kwenye gazeti hili, ambapo watalii 12 walipoteza maisha yao. No, watalii 11 na rubani walipoteza maisha yao katika hii ajali ya barabarani. Na unajua hali ya anga ya habari ya ndege, yaani ajali ya ndege.
Ya ndege.
Na unajua hali ya anga imebadilika sana sasa hivi ambapo tunashuhudia mvua ambayo inakuja na thunderstorm, na ni wakati ambapo nafikiri kwamba hata usafiri wa ndege inafaa kuangaziwa sana. Ile Civil Aviation Authority wanafaa kuchunguza kuweza kufuatilia vile hizi ndege, especially hizi ndege ndogo ndogo, vile zinakuwa maintained na mambo kama hayo, kwa sababu si ajali ya kwanza ilifanyika. Kuna nyingine ambayo pia naona inaripotiwa kwamba pia ilifanyika hapo jana, Bwana Mle.
Kuna ajali nyingine, ndege ndogo ilianguka hapa katika Nairobi National Park, na hiyo ilikuwa nafikiri ni student ambaye alikuwa na land pale, lakini uzuri hakuna mtu aliumia, wali land vizuri. Kwa hivyo nafikiri hizi ndege ndogo ndogo vile umesema, na hii hali ya anga wanafaa kuwa waangalifu kama wana decide kwamba watapiga hizi safari. Lakini kwa hao ambao walipoteza maisha yao, Mungu aizilaze roho zao mahali pema peponi.
Asante.